Mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nakukaribisha popote ulipo kwenye channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismaili Said. Ebu tupate kibali kwanza kwa muumba wa mbingu na ardhi na vyote, utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai. Tunatubu dhambi na makosa. Asante kwa kila jambo ambalo hatuwezi tukalitaja. Napotoa mkanda huu wa tatu unaozungumzia nani uliyemkusudia wewe Mungu Jehova atolewe kafara, ni Ismail ama ni Isihaka? Katika mikanda yote ambayo imepita, naomba watazamaji waifuatilie pasipo hasira wala chuki. Naomba ninukuu yaliyomo. Katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Ndugu yangu, dadangu, nakukaribisha kwa moyo mkunjufu sana popote ulipo, karibu tena kwenye channel hii. Ikiwa huja subscribe, kwa unyenyekevu fanya hivyo, like, share ili tuweze kuambatana pamoja. Huu ni mkanda wa tatu, lakini huwezi ukaanzia katika mkanda huu wa tatu ukanielewa vizuri. Utanielewa, utanifahamu, lakini inakuwa ni aula zaidi kama utakwenda uanzie katika mkanda wa kwanza. Katika mada hii hii aliyekusudiwa kutolewa kafara ni Isaka, sio Ismail. Kisha ubwage mkanda wa pili na sasa huu wa tatu. Naomba mkanda huu wa tatu tafadhali, naweza nikakuomba sana unisikilize vizuri kama mikanda yote iliyopita, maana kuna vitu ambavyo naomba uvifuatilie, ujue wenzetu wanatumia njia gani kuhepa ukweli uliomo katika vitabu vyao. Na hii kidogo ifahamike, ikiwa wanavikata vitabu vya kwao vilivyomo, wakapingana wakavikataa, my brother, dadangu, unatarajia Biblia waikubali? Pengine mwongozo wa Mungu tu, nuru ya Mungu ewangazie. Sasa naomba leo ninukuu tafsiri nne. Tafsiri nne. Tafsiri nne. Kisha na kuomba hivi, katika hizi tafsiri nne, tuseme tano kwa sababu Alfarisi pia ipo, ya Alfarisi ipo tano ya Kiswahili. Hizi tafsiri kwa mukhtasari kidogo tu nitakuwa nagusia mwandishi wa hiyo tafsiri alizaliwa mwaka gani, na tafsiri ya pili pia ni mwaka gani, tafsiri ya tatu mwaka gani, tafsiri ya nne mwaka gani, na tafsiri ya tano mwaka gani. Nini maanake? Kisha utumie akili tafadhali sana Mkristo, usiwe na haraka. Na kama nakwenda haraka unaweza ukatuma message kwamba nakwenda haraka. Naomba uniele, ufahamu kwamba sasa ulinganishe. Mbona ulama huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu wanakubaliana, anakuja mtu anazaliwa miaka hii hii ya karibu karibu anapinga. Nini kinachofichwa? Ndio lengo la kukulinganishia tafsiri hizi, uone kwamba pana kazi. Je, ni Isihaka ama ni Yakobo? Jamani Waislamu, nitakukumbusheni kwa upendo. Mimi nasema hata mkinitukana kuna siku, naomba sana mimi siwatukane, ila ukinitukana ni nukuu yaliyomo. Ukiniambia sijui utachekwa, kwa sababu utakuwa unaulizwa haya anayonukuu ni ya kwake kaandika, haya wewe ya tafsiri. Sasa tumeelewana. Nitaanza kwanza, jamani, sikiliza hii miaka. Imam Tabari, tafsiri ya Imam Tabari, ambaye huyo Imamu Tabari alizaliwa, na kupatia mukhtasari kama nilivyosema, Imamu Tabari alizaliwa mwaka wa 800 839, 839 CE, ama kwa lugha ambayo inajulikana sana AD. Wacha niwe katika lugha ambayo kidogo itakuwa rahisi. Mwaka 839 AD. Haya. Katika miaka ya Kiislamu al-Hijria ulikuwa ni mwaka wa 224. Nataka tafadhali ujue kwa nini nataja miaka hii. Huyo ndio imamu ni mnukuu wa kwanza. Sijakwenda kwa Abdullah ibn Abbas, nimekuletea hizi nne. Alizaliwa mwaka wa 839 AD ama CE. Nimesema naweka kwa lugha ambayo tumeizoea. Then katika miaka ya Kiislamu mwaka wa 224 akafariki mwaka wa 923, ambaye hijiria ilikuwa mwaka wa 310. Maanake aliishi miaka 84. Imamu huyo kiangalia miaka 200 na kitu ambayo alizaliwa, na wakati huo Uislamu ulikuwa una herufi herufi, yani kwamba ulikuwa sasa nakwenda Kuislamu haujachafuliwa na fitina kubwa wale waliokuja na wakaendeleza. Fitna ilikuwepo, lakini nachomaanisha kwamba angalau huyo imamu alisoma soma kwa watu ambao walisoma kwa matabiina na matabiina ambao waliona maswahaba. Kwa hivyo unaona tafsiri yake ni zile za kwanza kwanza miongoni mwa tafsiri. Anasemaje kuhusu aya ya 102, aya 102 sura ya 37? Nini anasema? Tafsiri yake alinukuu vitu gani? Twende, anasema hivi Imam Tabari, samahani kidogo. Anasema Imam Tabari katika hiyo aya, anasema fabasharnahu bighulamin halim, ambayo kwamba tunaanzia pale aya ya 99 mpaka 107. Kwa ufupi hizi aya kuliko nafikiri tushazisoma kwa mujibu wa mkanda uliopita. Anasema kwa kuzitafsiri hizi kwamba huyu ambaye fabasharnahu bighulamin halim, ambaye Allah alimpa habari kwamba atazaa mwana mpole, kijana mpole. Sikiliza vizuri, anasema anna lighulama alladhi basharahu Allahu bihi Ibrahimu Ishaqa, kijana aliyepewa habari iliyomjia Ibrahimu kutoka kwa Allah kwamba atazaa mtoto, bishara hii alikuwa ni nani? Ni Ishaqa. Alikuwa nani? Ni Ishaqa. Haya, twende sasa. Fabasharnahu bighulamin halim ni tafsiri ya Imamu Tabari. Baada anasisitiza kwamba kipengele hiki fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari ya kupata mtoto mwema, I mean mpole. Qala huwa Ishaqa, yeye ni Ishaqa. Baada tujamaliza anasema Said, anasema an Qatada fabasharnahu bighulamin halim. Naendelea tumpate vizuri. Anasema Halim, anasema bashara ibi Ishaq, bishara hii ni kwa Ishaqa, si kwa Ismaili. Kuna kitu nataka ukifuatilie na nafikiri ushakiona. Aha, anasema sasa wakhtalafa ahlu ta'wili fi maana dhalik, wenye kutaawili Qur'ani katika neno hili ambalo nasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, pale sasa tumefika katika ile aya mtoto alipofika umri wa kwenda na Ibrahimu, sa'ya kwenda kutoka nini, anafanya mambo fulani. Ikhtalafa ahla ta'wili maana hadhi dhalika li aya, wamegawanyika wenye kutafsiri aya. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, nahau ladhi qulna fihi, kama tunavyosema sisi. Bimaana Imamu Tabari anasema yeye pia anasema ni nini, anataka kuelezea anasema nini kuhusu aliyekusudiwa kuchinjwa ni nani.
Nakwenda polepole kwa maana kuna kipengele nakitafuta hapa, tuvumiliane. Unajua Imamu Tabari ana uzuri moja kwa kurefusha, anarefusha kitu sasa mimi kwa sababu nitarudi kwake baadaye, lakini nataka kukunukia ama kukupakulia vipengele muhimu vya kuthibitisha, kisha siku nyingine nitakuja kuzungumzia tu tafsiri yake peke yake, lakini kwa sasa nataka nikupeleke. Anasema aliposema inni adhahuka, mimi nimeona katika inni, nimeona katika usingizi ninakuchinja. Anasema huyu, anasema inasema hakika Ibrahimu basharatahu limalaikatu, malaika walimpa habari bi Ishaqa, kwa kumza Isaka, na akasema Isaka. Ibrahimu akasema wakati atakapomza Sara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu dhabiha, nitamtoa dhabihu, nitamchinja. Falamma balagha, alipobaleghe, yani Ismail anasema, yani samani, Ibrahimu alipopewa habari, ni vitabu vyao, utazaa mtoto ambaye ni Isaka. Isaka akasema ikiwa Sara atanizalia nitamtoa kafara huyo mtoto atakayefanyaje, atakaye mzaa. Sasa inasema falamma balagha Isaqa ma'a bihi sa'ya Ibrahima fil manami faqila au fi lillahi binadharak. Alipofika sasa ule umri wa Ibrahim na Isaka kwenda huko na kurudi huko, akaonteshwa katika maono kwamba sasa huyo mtoto ameshakuwa kiasi kile cha kujitosheleza, timiza nadhiri yako uliyosema utamchinja. Huyo ni Imamu Tabari, si Biblia. Sijagusa Biblia kwa hapa kwa leo. Huyo ni Imamu Tabari. Alizaliwa mwaka gani? Mwaka wa 200 na kitu Hijiria. Uislamu bado watu wanaangalia angalia herufi za maswahaba hazijapotea sana vile. Inaenda kusema qala Jibril, kabla Jibril lisarat, Jibril akamwambia Sara ataza Isaka wa min wara Isaka Yaqubu, na nyuma ya Isaka, baada ya kumzaa Isaka na Yakobo. Kuna vipengele nitafuta ndugu zangu ambavyo ni vizuri sana, lakini nakukumbusha katika Imamu Tabari anasema kitu gani? Wao yeye pia anasema kama baadhi wanaosema aliyeletewa habari atazaliwa ni Ishaqa. Sasa mkishamaliza Imamu Tabari niende kwa ulama aliyekuja ndio watatu wanne watano. Nasemaje? Kuna kitu yani huyu bwana huyu Imamu Tabari ameweka vizuri. Kala walipokwenda sasa, anasema katika tafsiri yake amekwenda na Isaka kutaka kumtoa kafara. Faqala Ibrahimu fa wallahu idhan dhabih falamma, sasa wamekwenda utiya Ibrahimu fil naumi faqila lahu ufi binadharaka alladhi nadharata insha nadharata inna Allaha razaqaka ghulama min saratin. Timiza ahadi yako ambayo nadhiri yako uliyotoa, kwa sababu Mungu kashakupa Sara, nani akashakupa mtoto kwa Sara. Faqala li Isaqa, akasema ni Isaka, hicho ndio kipengele sasa. Faqala li Isaqa, akamwambia Isaka, Ibrahim anataka kutimiza. Faqala li Isaqa, mji Isaka anamwambia kitu gani? Intaliqu, twende. Na mesema nitarudia katika Imamu Tabari, nidondoe moja kwa moja, lakini nakudondolea hii ili ujue Imamu Tabari naye yuwakubali aliyekusudiwa kutolewa nani? Ni Isaka. Nafikiri wacha nione kama kuna kipengele chingine ndipo niende kwa Imamu, kwa sababu nikienda kipengele kipengele baada ya kipengele, Imamu huyu amerefusha vitu kwa ufasaha kabisa ambao hauhitaji tena.
Nafikiri panatosha hapa kwa nafikiri hapa ndugu yangu utaniwia radhi, kwa sababu naona nikianza kwenda na hapa kwa Ibn Kathir, kwa nani Imamu Tabari, kulingana hapa ntarefusha zaidi, lakini nakuomba radhi. Je, umemsikia Imamu Tabari, imamu ambaye anategemewa, msomi, anakubali Isihaka ndiye aliyekusudiwa kutolewa, ndiye habari ilikuja kwake. Alizaliwa mwaka gani? Rudia ufuatilie. Twende kwa imamu wa pili ambaye nilikuwa namuogelea sana. Imamu wa pili ambaye ni Imamu Baghawi. Imamu Baghawi alizaliwa mwaka wa 1004 ama 1044 hapo. Unajua kuna historia kidogo ya kuchanganya, lakini tuseme kwamba tumpatie alizaliwa mwaka wa 1000 AD. Tuko pamoja? Then katika miaka ya Kiislamu alizaliwa mwaka wa 433 ama 436. Imamu Baghawi ambaye nilikuwa nikimnukuu sana katika kisa hiki cha kuchinja, alizaliwa mwaka sasa mwaka 1004 ama 1144 AD ama CE, miaka ya Kiarabu ya Kiislamu, alizaliwa mwaka wa 433 ama 436. Unaona wamepitana kama miaka mingapi? Miaka 100 na kitu ama 200. Hiyo tafsiri sitarudia. Wote wanakubali, yani katika tafsiri zao tukanukuu maneno, maana Tabari amemwelewa Imamu Baghawi. Nilinukuu sana hadithi zinazothibitisha wasomi maswahaba wanakubali aliyekusudiwa kuchinjwa ni nani? Ni Isaka. Hawa wanakubali. Miaka ya mwanzo mwanzo Waislamu wanakubali, na walikuwa wanajua Kiarabu, walikuwa ni wasomi, walikuwa maswahaba. Point. Haya, mama Imam Baghawi sitamrudia sana. Tuenda kwa imamu mwingine. Tunakwenda kwa Imam Qurtubi. Imam Qurtubi alizaliwa mwaka gani? Imam Qurtubi alizaliwa mwaka wa 1214. Imam Qurtubi alizaliwa mwaka wa 1214 akafariki mwaka wa 1273. Imamu Qurtubi sijamnukuu. Jamani, naomba radhi, katika Tabari nimegusia kwa sababu nilihofia nikienda vile amekwenda inahitaji mikanda kivyake. Na kwenda kwa imamu watatu Qurtubi. Imamu Tabari amekubali ingawa amegawanyika, lakini anasema Isaka. Anakuja kwa Imamu Baghawi anasema ni Isaka, riwaya zilizomo, ingawa hawakuficha, wanasema wamegawanyika. Tunakwenda kwa Imamu Qurtubi. Imamu Qurtubi, naomba utupe habari, unasema nini katika tafsiri yako? Imam Qurtubi, sikiliza Imamu Qurtubi anasema nini kuhusu aliyekusudiwa kuchinja. Sikiliza, anaanza ikhtalafa liulama, wamegawanyika maulama, fil amuru bidhabihi, kuhusu jambo hili nani kamurishwa kuchinjwa maulama. Anasema faqala aktharuhum, na maulama wengi. Imamu Qurtubi na maulama wengi, aktharuhum, wengi wao. Waislamu, acheni hasira, hazitawajenga. Acheni mazoea, wacheni kuwafundisha watu msikitini kila wakati kuoga tu janaba, si matusi. Kuoga tu janaba, kufunga Ramadhani. Wafundisheni watu vitu vilivyomo katika vitabu, watu wenyewe waamue. Mwaka nenda mpaka mwaka urudi, mnafundisha watu kuoga janaba na watu ni wale wale.
Si matusi, si mnajua nasema nini? Wafundisheni watu vitu zaidi ili watoka msikitini wamejielewa, wamejifahamu. Maana mkufundisha mtu jana basi ni siku moja na mtu ana akili. Ama hata kuniambia nyinyi mna ndiyo najua kwamba ni ngono ni miongoni mwa ibada kubwa kwenu, lakini sio hivyo. Ndio mnawanyima watu wa kujua vitu kama hivi. Sikilizeni Imam Qurtubi anasema, au ni maimamu watatu, anasema hivi: ikhtalafa al-ulama fi al-umur bidhabihihi faqala aktharuhum, na wakasema wengi wao, adhabihu Ishaqa. Hawa wengi wao maulama si wa Kikristo. Imam Qurtubi anasema wakasema wengi wao ni Isaka. Wa mimman qala bidhalika li Abbas ibn Abdul Muttalib, na waliosema hivyo miongoni mwao ni Abbas ibn Abdul Muttalib wa ibnihi Abdullah, na mtoto wake Abdullah, masahaba wakubwa. Tunakwenda wa huwa sahihu anhu, wa huwa sahihu anhu, na jambo hilo ni sahihi kwao, ni sahihi. Abdullah ibn Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib walikuwa ni makafiri, walikuwa mshirikina, walikuwa na hawana elimu. Hawa ni Makuraish, wanajua lugha, wanajua tawil. Unakumbuka Abdullah ibn Abbas alipozaliwa, Muhammad akaweka mkono wake juu ya kichwa akamwambia Mwenyezi Mungu mfundishe, na kwenda kivyenu, mfundishe huyo mambo ya dini na tawil. Mtakuniambia wewe Sheikh Kanzu una elimu kuhusu yule ambaye Muhammad kamwombea? Ah, jameni, hajui Kiarabu huyu, kasoma vibaya, si hoja, pinga hayo. Anasema wa huwa sa'anihu ruwa Thawri wa Ibn Jurayj yarfa'anihi ila Ibn Abbas qala dhabihu Ishaqa. Imepokewa kwa hawa kwamba mpaka hiyo hadithi imenyanyuliwa mpaka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba mchinjwa aliyekusudiwa ni Abdullah ibn Abbas. Mkristo usije ukasema narudia, najirudia rudia. Hii ni tafsiri nyingine, ushahidi na utoa wa kuthibitisha. Kwa hivyo usichoke ukasema si ashataja. No, ukisikiliza mikanda iliyopita kuna nukta nukta havikuwemo, Imam Qurtubi ameviweka, Imam Tabari hakuviweka pengine. Haya, wa huwa sahihi. Tena anasema wa huwa sahihi an Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anna rajula, hakika mtu ama mwanaume, qala lahu, alimwambia ya ibn al-ashyakh al-kiram, ewe yani mtoto wa mashekhe wawili watukufu. Faqala, akasema Abdullah akasema dhalika Yusuf, huyu ambaye ni mtoto wa watu watukufu, wa watu wenye heshima ni Yusuf ibn Yaquba, mtoto wa Yakobo, ibn Isaka, mtoto wa Isaka, dhabihillahi. Huyo ni Abdullah ibn Mas'ud. Aliambiwa mtoto wa wazee wawili ama mtoto wenye heshima. Ndio Abdullah ibn Mas'ud anamwambia yule mtu, anasema useme hivyo, hao wale watoto wenye heshima watukufu ni hawa. Anajibu anasema samahani kidogo, samahani kidogo jameni, samahani kidogo tu, pole pole, kuna kitu kilikuwa kanaleta ikhlaf kidogo, lakini nimekisuluhisha na naona kimesuluhishwa. Asante sana. Haya, anasema Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, faqala Abdullah dhalika Yusufu, ukizungumzia watu watukufu ni Yusufu ibn Yaqubu, Yakobo, ibn Ishaqa, mtoto wa Isaka. Isaka nani? Dhabihillah, ni mchinjwa wa Allah. Ibn Ibrahimu khalilillah, mtoto wa Ibrahimu kipenzi cha Mwenyezi Mungu ama rafiki wa Mwenyezi Mungu. Inaenda kusema huyo Imam Qurtubi, waqad rawa Hammad ibn Zaidi yarfa'uhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anazidi kutia hadithi hizo kwamba imepokewa Hammad ibn Zaidi na hadithi hii imenyanyuliwa mpaka inafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema innal karim, hakika mtukufu, Ibn al-Karim, mtoto wa mtukufu, Ibn al-Karim, mtoto wa mtukufu, Ibn al-Karim, mtoto wa mtukufu, Yusuf ibn Yaqub ibn Isaka ibn Ibrahim. Hao ni watukufu. Isaka. Naendelea kusema jameni, niko katika Imamu Qurtubi sallallahu alaihi wasallam. Warawa Abu Zubair an Jabir qala adhab, huyo ni Abdullah ibn Mas'udi. Sasa tunakwenda tu katika tafsiri Imam Qurtubi. Warawa Abu Zubairi an Jabir qala adhabihu Ishaqa, mchinjwa aliyekusudiwa ni Ishaqa. Abdullah bin Zubair anasema jamani, ni Ishaqa. Wadhalika, ndo hivyo hivyo imepokewa vile aidhan an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu karrama Allahu wajahu. Hata Ali kulingana na Qurtubi, Ali ashasema jameni, mchinjwa ni nani? Ni Ishaqa. Wa ani Abdullah ibn Umar anna dhabihu, tunaongezea maswahaba. Wa ani Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar anna dhabiha Ishaqa, mchinjwa ni Isaka. Wa huwa qaul Umar radhiyallahu anhu, na ndio neno la Umar radhiyallahu anhu. Sikiliza kipengele nilikuwa nahitaji sasa. Maswahaba sasa tumewasoma majina, ni wangapi hao maswahaba? Hao maswahaba ni wangapi? Anasema katika tafsiri ya Imam Qurtubi, fahaulai sab'atu minas sahaba. Sikiliza kipengele, fahaulai sab'atun minas sahaba, sab'atu minas sahaba, hawa wanaokubali mchinjwa ni Isaka ni maswahaba saba, maswahaba saba wazito. Sasa wewe Muislamu kataa maswahaba saba, Omar bin Khattabi, kina Zubair, kina Ali, kina nani, hawa hawakujua Qur'ani. Wewe ndio nakuja kujua Qur'ani. Sikiliza vizuri, hao wanaotaja ni sab'atu mina sahaba, ni maswahaba saba wazito wazito. Tumalizie kwanza. Waqala bihi, anasemekana jambo hilo limesemwa jambo hilo pia minatabiina, na matabiina waliofuata masahaba, wa ghairihim, na wengineo, Alqama wa Sha'biyu wa Mujahidu wa Sa'id bin Jubairi wa Ka'b al-Akhbari wa Qatada wa Masruq wa Ikrama wa Liqasim bin Abi Bazza wa Atwa wa Maqatilu wa Abdurrahman bin Sabit wa Zuhri wa Suddi wa Abdullah ibn Abi Huzaili wa Malik ibn Anas, kulluhum qalu adhabihu Ishaqu wa alayhi ahli kitabain alyahudi wan nasara. Sasa hapa lazima nirudie tu, na hapa patamu, si kama unanipata Mkristo, mimi sina wasiwasi. Tumeona maswahaba ni wangapi? Ni saba. Tuanze kusaba matabiina. Naweka vidole nisaidie. Waqala bihi min at-tabiina wa ghayruhum Alqama wa Sha'bi wa Mujahidu wa Sa'idi bin Jubair wa Ka'b al-Ahbar wa Qatada wa Masruq wa Ikrama wa Liqasim ibn Abi Bazza wa Atwa'un wa Maqatilu wa Abdurrahmani wa Zuhri wa Abdullah ibn Abi wa Abdullah ibn Abi Hudhaili wa Malik ibn Anas. Sijui 15 hivi, kama 15 vile, 15 matabiina na matabi tabiina, 15 wasomi miaka ya 100 200 pale baada ya maswahaba kuondoka, miaka 100. Maana sahaba wa mwisho alifariki kati ya miaka 100 na kitu ama 90 na kitu, tangalia vizuri. Aya, hawa wanasema ni Isaka. Wewe Muislamu unataka kunitukana mimi, hajui Qur'ani, hata Kiarabu chenyewe hajui. Ah, sawa, hawa walikuwa hajui Kiarabu, hawa walikuwa hajui Kiarabu. Huyu imamu wake anajua Kiarabu kwa hawa. Hii kitabu si changu, nimeandika mimi nanukuu. Al-Qurtubi ametusaidia, amewataja kwa idadi maswahaba, wanasema ni Isaka.
Wewe unasema sisi Wakristo unasema wataka kuniambia hao maswahaba 7 na hao matabina walikuwa ni Wakristo? Mwache kuficha ukweli. Sasa twende katika point ambayo mimi sipendi kuificha. Inasemaje? Kuna mahala kuna moja wa Malik ibn Anas, Malik ibn Anas, imamu wa Madina, msomi, naye anasema katika vitabu vyake kwamba mchinjwa ni Isaka. Nasoma kitabu cha tafsiri ya Imam Qurtubi, Anas ibn Malik anasema jameni, ni Isaka. Anasema kulluhum qalu wote wanasema mchinjwa ni Isaka. Walehi alkitabaini liyahudi wa nasara, na jambo hilo Wayahudi wenye vitabu viwili, yani vitabu viwili, Yahudi na Wakristo wamekubali ni Isaka. Kwa hivyo wale maswahaba wale matabiina walijua kitabu cha Biblia ama kitabu ambacho kiko ndani ya Biblia Mwanzo kinazungumzia mchinjwa ni Isaka, sio Ismaili. Walijua. Sasa wewe leo unataka kupinda ulimi? Twende kidogo pale. Wakhtara ghairu, lakini wakhtarahu, wengine wakachagua, wengine wakaona wakaonelea ghaira wahid minkum, zaidi ya moja miongoni mwao an-Nuhas wat-Tabari wa ghairuhuma. Qala Sa'id bin Jubairi uriya Ibrahim dhaba Isaka. Sasa sikiliza kwanza, hakuna hapa ni pazuri zaidi. Wanasema wakachagua miongoni mwa wakhtaruhu ghairu wahid minhum an-Nuhas wat-Tabari wa ghairuhuma. Qala Sa'id bin Jubairi uriya Ibrahim dhabaha Ishaqa fil manami. Na hilo nafikiri nishalifafanua sana. Sasa hapa ndo nilikuwa napahitaji. Anasema waqala akharuna, wakasema wengine akisema wakisema wengine huwa Ismail, kwamba ni Ismail alikusudiwa. Wa mimman qala dhalika Abi Huraira. Abi Huraira amemtaja Abi Huraira wa kwanza. Abi Huraira huyo aliwahi kupigwa siku moja katika ukhalifa wa Umar bin Khattab, kama sijakosea. Aliwahi kupigwa kwa sababu ya kusema Allah aliumba mbingu na vilivyomo kwa siku 7. Huyo Abi Huraira. Sasa miongoni mwa wale waliosema aliyetarajiwa aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ismaili, ni huyo amemtanguliza katika tafsiri hii ni Abi Huraira, ambaye Abi Huraira jina lake lenyewe kuna mtihani. Jina lake lenyewe wengine wanasema anaitwa fulani, alikuwa anaitwa fulani, sitakwenda huko. Wa Abul Tufaili Amir ibn Waila wa ruya dhalika an ibn Umar ibn Abbas aidan. Imepokelewa hivyo kutoka kwa Umar ibn Abbas aidan wa min at-tabi'ina. Ina maana Abi Huraira naye akaona hapana, na tumnasibishe Abdullah ibn Abbas na Umar ibn wa min at-tabi'ina. Wa min at-tabi'ina waliofuata Sa'id ibn Musayyib wa Shabi wa Yusuf ibn Muhirani wa Mujahid wa Rabi ibn Anas wa Muhammad ibn Ka'bi. Hawa walisema aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka. Abi Huraira yupo. Abi Huraira yupo. Maswahaba 7, matabina 15 ni Isaka. Abi Huraira yuko pale na wenzake, anasema ni Ismaili. Hapo nadhani una akili timamu. Hawa watatu tumemalizana nao. Naomba twende sasa, nisiufanye mkanda mrefu sana, twende kwa Imamu Ibn Kathir. Imamu Ibn Kathir alizaliwa mwaka gani? Sasa ndipo naomba unielewe kwa nini nimeamua kukugusia miaka yao wazaliwa. Imamu Tabari katika tafsiri yake anasema aliyekusudiwa ni Isaka, hata kama kuna mgawanyiko. Imamu Qurtubi, Imamu Baghawi anakubali na amesema ingawa kuna ikhtilaf. Imamu Qurtubi Tumemtaja sasa hivi Imamu Ibn Kathiri ambaye ndio alizaliwa miaka ya karibu karibuni. Sikiliza alipokuja, amezisoma hizo tafsiri za hawa watangulizi wake, amezisoma tafsiri za watangulizi wake. Sikiliza sasa. Imamu Ibn Kathiri kama unavyojua alizaliwa mwaka wa 1300. Mwaka wa 1300 akafariki mwaka wa 1373. Alizaliwa 1300 akafariki mwaka 1373. Mwaka wa Kiislamu alizaliwa mwaka wa 701, mwaka wa 701. Alizaliwa mwaka wa 701. Nikupeleke mbio. Imamu, nikukumbushe kitu hapa. Imamu Tabari alizaliwa mwaka wa Kiislamu mwaka gani? 224. Imamu Baghawi akazaliwa mwaka gani wa Kiislamu? Mwaka 433. Aha. Baghawi nani anakuja kuzaliwa mwaka gani? Mwaka wa 1214. Hawa wote wamemtangulia Ibn Kathir. Wametuwekea uwazi wa maneno pasipo kuegemea upande fulani, wakatuwekea wazi. Imamu anakuja kuzaliwa juzi juzi. Sasa ndipo nataka kufahamu hili neno, kwa nini Waislamu wanaanza kuwakata maimamu watangulizi wenye knowledge ili wanakimbilia kwa Ibn Kathiri. Ibn Kathiri anasema katika kipengele kimoja nitakachonukuu, anasema hivi katika hizo hizo aya, wadhahaba jama'atu min ahli al-ilmi. Kwanza anakubali wadhahaba jama'atu min ahli al-ilmi, wengi wasomi maulama wamekwenda, wamekubali jambo hili, wameenda kwa jambo hili, ila anna dhabiha huwa Ishaqa. Unaona anavyokuja kawaida yake, anakusa kitu, anasema wengi katika wasomi wa Kiislamu wamekubali kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka. Wa hukia dhalika an taifatu min as-salafi, na jambo hili vile vile limekwenda mpaka kwa masalafi. Unaona wale ahli ilmi hakuwataja, hakutaja hata moja kwa hapa kwa kipengele hiki, hata kama amewataja baadaye. Anasema jambo hili limekwenda mpaka kwa masalafi. Masalafi ambao sasa kama sisi masalafi, sisi masalafi, masalafi wakubali kwamba ni Isaka. Nukila baadhi sahabat aidan, na baadhi ya maswahaba vile vile anakubali. Kwanza maulama wamekubali, wamekwenda wengi wamekubali jambo hili, na masalafi na baadhi ya maswahaba. Walaisa. Sasa sikiliza, kwa nini Imamu Ibn Kathiri wanakimbilia kwake. Walaisa dhalika fi kitabin wala sunna, lakini jambo hili halina ushahidi katika vitabu wala sunna. Halimo katika Qur'ani wala sunna. Huyo ni Ibn Kathiri, kazaliwa juzi. Nikisema juzi sijamaanisha ni kesho kutwa, I mean juzi juzi hivi, namaanisha kwamba kazaliwa baada ya hao maulama watatu. Anasema walaisa dhalika fi kitabin wala sunna. Jambo hili la kusema Isaka ndiye alikuwa anachinjwa halimo, halina dalili katika Qur'ani wala katika sunna. Sasa sikiliza, wama adhunnu dhalika, wala sidhani jambo hili. Sikiliza lugha, wama adhunnu, wala sidhani, ama kwa lugha nyingine samani, nadhani jambo hili tulaqiya illa an ahbari ahli kitab wa akhadha dhalika Muslim min ghairi hujjat wa hadha kitabu lillah kitabu Allahu shahidu wa murshidu ila annahu Ismail fa innahu dhakara libisharat bi ghulami halimu wa dhakara annahu dhabihu thumma qala ba'da dhalika wa basharnahu bi Ishaqa nabiyya min as-salihina, kwamba jambo hili Hawa waliosema kina Omar bin Khattabi, kina Ali, kina Tabiina hawana dalili kutoka ndani ya Qur'ani wala katika sunna za Mtume, ila ni kama kwamba hili jambo wamelichukua katika ahli kitabu wa Yahudi na Wakristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema Allah aliposema yule mchinjwa, kitabu Allah shahida, kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinashuhudia, ila annahu Ismail, kwamba aliyekuwa anakusudiwa kuchinjwa ni Ismail. Huyo ni Ibn Kathiri. Yani nataka upate nukta hii. Ibn Kathiri anajaribu kuwakosoa maswahaba. Ibn Kathir anajaribu kukosoa mpaka maulama na masalafi na wote kwamba jambo hili maanake, kwa lugha nyingine, hawa hawaelewe Qur'ani. Yeye anazaliwa kule Syria mwaka wa 1300, anazaliwa wakati wa Kristo unaanza kuwa na nguvu. Akaona hili jambo, kwa nini Ibn Kathiri analificha? Je, anaona Ukristo unapata nguvu, watu wengi watatoka katika Uislamu waingie katika Ukristo. Akaja na tafsiri ya kupinga tafsiri za wenzake mpaka maswahaba. Hivi Ibn Kathiri, wewe una elimu kuliko Ali ibn Abi Talib? Una elimu kuliko Omar ibn Khattab? Una elimu kuliko kina nani maswahaba wakubwa 7 na wengineo ambao hawakutajwa humo ndani? Sasa nafikiri ushaelewa kwa nini anytime ukisikia mtu anasema Ibn Kathiri, kwa sababu yeye amekuja kupinga waliomtangulia. Na Waislamu wakati mwingi wanapenda kile kinachopinga, si kinachoongoza. Umenipata vizuri? Wataka kuniambia Ibn Kathir anaposema jambo hili halina hoja ndani ya Qur'ani. Haya, anataka kunukuu aya ambayo anashikilia nayo ni 112. Baada ya kisa kizima cha kuchinja anasema wabasharnahu bisihaqa nabiyya mina swalihina. Huyo Alfarisi akatafsiri neno hili kimakosa, akasema tena wa inakuja tena, wa yenye fataha inakuja tena. Ai! Hata kama wanasema sijui Kiarabu hapa, mimi nashangaa kwa sababu gani Faris anatumia neno tena? Kumbuka ni habari maulama wote maswahaba wanakubali kitendo hiki cha kumchinja ni kitendo mtiririko mzima. Wakati Ibrahimu, hizi aya ambazo nimezitunga, nimezisoma mwanzo katika mkanda wa kwanza. Waqala, naanza 99, waqala inni dhahibu ila rabbi sayahdini rabbi habli minas salihina fabashirnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'alu ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirina falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin wa fadainahu bidhibhin adhim. Wataka kunambia maswahaba hawakujua tafsiri? Ibn Kathir anakuja kujua tafsiri. Nafikiri umeelewa point. Pindi Uislamu unapoona hoja za kuleta watu waone ukweli na uongo katika Uislamu, lazima azuke ulama apinge ulama aliyopita, kwa sababu Uislamu unaruhusu urongo. Kipengele hiki ambacho tafsiri ya 112 anachosema kisha huu ni mwendelezo kwamba baada ya Ibrahimu kupewa mtihani kumchinja mtoto wake, ndio Allah anamwambia katika kwa mujibu wa Qur'ani, wabasharnahu bisaqa nabiyya mina swalihina. Hakuna tena. Huyu akaja akatafsiri tena, tukambashiria kumzaa Isaka mtoto wake wa pili, nabii miongoni mwa watu wema. Ndani ya lugha ya Kiarabu hakuna mtoto wake wa pili. Kwa nini sasa hapa nataka kulinganishe?
Ibn Kathir anapinga kwa uongo bila dalili ya hoja maulama waliomtangulia. Huyu Al-Farisi, naomba nirudie, maulama watazidi kuzuka na kutunga vitabu vikubwa ili kuzuia njia yoyote Wakristo na watu wengine wasijue ukweli. Ndo kwa sababu mmetoa ile miaka, ujue ulama aliyezaliwa mwaka fulani alisema nini. Na kuna hadithi moja nitakuja kuitoa inasema Muhammad alisema bora Waislamu bora ni wale walio katika karne yake na waliofuata na waliofuata na waliofuata na waliokuwepo na mtume ndio wamesema. Kwa hivyo yoyote atakayekubaliana na Waislamu waliomuona mtume, waliofuata mtume, waliofuata maswahaba na tabiina, huyo ndiye tunasema kauli yake ni sahihi. Sasa huyu Faris aliyezaliwa, huyo tafsiri ya Kiswahili tunayosoma ya Al-Farisi, alizaliwa mwaka wa alizaliwa tarehe 12 Februari. Al-Faris Abdullah ibn huyu alizaliwa mwaka wa 1912, 1912, 1912 alipozaliwa mwaka. Sasa sikiliza tafsiri yake ya Kiswahili alivyoanza naye na Ibrahim katika aya ya 101, ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto wa pili, mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail. Kila karne inayokuja Waislamu wanapenyeza vitu ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ili watu wazidi kuthibitisha kwamba huo ndio ukweli, kumbe ni urongo. Sijui kama umenipata vizuri rafiki yangu. Sasa ndio kwa sababu elewe, anayekuja atakuja hivyo, atakuja hivyo, atakuja. Sasa Waislamu wataanza kupinga vile vilivyotangulia ili kuziba ukweli na uendelee na urongo. Ndio unaona sasa Al-Farisi akasema ni Ismaili. Ndani ya lugha ya Kiarabu kila siku wanatuambia hawa Waislamu Qur'ani ni ile ya lugha ya Kiarabu. Narudia, kila siku wanatuambia Qur'ani ni ile lugha hii, sehemu ya Kiarabu ndio Qur'ani hii, upande wa Kiarabu. Kama ni hivyo, je, katika Kiarabu pale kuna ile Isaka? I mean kuna Ismail. Sasa utaniambia kuna Isaka. Mbona aya zingi zimejaa Isaka? Wabashirnahu bi Isaka. Mbona zimejaa ndani ya Qur'an? Sasa swali, ipo aya yoyote ndani ya Qur'ani Allah? Ndipo sikutaka kuenea Imamu Tabari kwa sababu ni ameelezea kwamba hakuna kipengele kwamba cha upole kinachomhusu Ismail, hakuna, bali kipengele cha upole wabasharnahu bighulamin halim ni Isaka, Imamu Tabari anasema. Sasa nafikiri kufikia hapo umenielewa, nikaona nitoe mkanda huu uelewe kwa nini tuna kazi. Nikimalizia wapendwa, neno hili nitalitamka kwa uwazi. Kuna kazi zingine nyepesi, lakini kuna kazi ngumu sana. Kazi ya kufikia Waislamu ni ngumu na ni nyepesi. Kwa nini siwezi kuiweka pande moja wa ugumu? Ugumu wake uko wapi? Wamefundishwa kushika samahani, uongo ambao umegandaa katika vichwa vyao. Hapo pana ugumu, panahitaji subira na maombi makubwa sana. Tumesoma vya kwao, lakini hata ukiangalia zile message wanazozituma ni za kuchekesha, ni za kuchekesha. Sasa wewe ni jukumu lako, na niliwaambia hili mada ni ndefu, ikiwa kutahitaji nitaendelea nayo, lakini kumalizia hapo ni jukumu lako wewe, ni wakati wako wewe, uyazingatie unayosoma. Kama ni ya kwetu usitufuate, kama ni ya vitabu fuata ukweli na ukweli ukuweke huru, na Mungu atujalie baraka zake, atupe nguvu, atupe umoja, tufanye kazi yake kwa roho safi, pasipo ugomvi, pasipo matusi. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa kutujalia pumzi bure. Asante kwa wema wako, kwa fadhili zako za kipekee.
Ninapokamilisha mkanda huu, naomba nipe amani, utulivu. Ikikupendeza niendelee kutoa mikanda mingine, utukufu ni wako. Popote nimekosea nisamehe, nipe amani, utulivu, ni katika Yesu nimeomba. Amen. Tukutane wakati mwingine.